Wembe akijikata mpeleke hospitali. Biblia inasema walimlilia awape nyama kule kule mbugani kule jangwani kule, akawakondesha roho zao. Kwa kama unatembea na Mungu, si kila kukataliwa ombi ni kubaya. Wengine nimesema habari ya chuo kikuu kwa sababu wanafikiri tu Biblia imesema ombeni lolote mtapewa. Ni sawa kabisa, lakini kuna ngazi, huwezi kuomba lolote. Utaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, turudi kwa Sara, turudi kwa Sara. Alipopata mtoto amemshika mtoto namna hii, kitu gani kilichotokea? Akaanza kucheka. Ana mtoto, akaanza kucheka. Alafu akasema Bwana amenifanyia kicheko. Kwa lugha nyingine, Bwana ndio ameanzisha, ameniambukiza tu. Yeye ndio ameanzisha huko juu. Sasa ananitazama, ananiangalia jinsi ambavyo nilikuwa imani yangu haikai sawa sawa. Anaangalia jinsi huko njiani tulivyokuwa tunakata tamaa na mke wangu na mume wangu, anatutazama namna hii, tumebeba Ishmael ambaye tulikuwa tunafikiria hatuwezi kumpata. Huko mbinguni wanacheka. Wakati wanacheka, na yeye akaambukizwa kicheko. Hallelujah. Hallelujah. Kila alichokuwa anaambukizwa, alikuwa anaambukizwa upako wa furaha kutoka kule mbinguni. Na maandiko yanasema kila atakayesikia, kila atakayesikia naye atacheka pamoja nami. Maana yake kicheko cha furaha kinaambukiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mambo rahisi sana ukaelewa haya, lakini ukikutana na ukapita kwenye mazingira ukakutana na kicheko cha Mungu utaelewa kitu nasema. Kuna mwaka fulani tulikuwa tunatoka Tabora. Sikumbuki sasa Tabora tulikuwa tunatokea wapi, lakini nakumbuka kuanzia Tabora nilisikia kuchoka sana. Nilimwambia tu ni mke wangu kwamba nasikia kuchoka, na mbele yetu kulikuwa na semina Singida. Kwa hiyo tukasimama Singida kwa ajili ya kufanya semina. Kwa hiyo nikawa nang'ang'ana na Mungu kushughulika na ule uchovu kabla ya semina. Kwa hiyo nikawa ninaomba tu, Mungu shughulika na uchovu, shughulika na uchovu, shughulika na uchovu kabla semina haijaanza. Siku moja kabla ya semina, ghafla nikasikia wimbo moyoni mwangu. Nilikuwa sikumbuki mwandishi nani, ninachojua wimbo. Nikautafuta haraka haraka kwenye YouTube nikaupata. Nikaona uweka unarudia, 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 unarudia. Nilikuwa sijui maneno yake mpaka nikayajua. Unarudia na kurudia. Nikaanza kuimba na mimi, naanza kuimba na mimi. Siku ya pili ule uchovu haupo. Ule uchovu ukawa haupo. Nikawa nimeujua ule wimbo, nimeandika na maneno yake yote kwenye daftari. Semina ikaanza na nguvu za Mungu zikatufunika kweli kweli. Zikatufunika kweli kweli. Kwa nikawa ninaeleza, sikumbuki hata somo tulilokuwa nalo. Nikawa ninaeleza kitu kilichonitokea, na kwamba Mungu akanipa wimbo, nikaanzisha ule wimbo. Nilipoanzisha wimbo, nguvu za Mungu zikashuka kwenye uwanja. Ziliposhuka kwenye uwanja, hakuna kitu kilichoendelea. Kila mtu analia, kila mtu analia, kila mtu analia, kila mtu analia, kila mtu analia. Semina ikaja ikaisha hivyo hivyo. Watu wamebaki uwanjani wanalia, wanalia. Watu wangu wa timu, kila mtu ametafuta kona yake, amelala, analia, analia. Wengine ilibidi tuwabebe kwa magari kuwapeleka kwenye hoteli. Alafu mmoja akaanza kucheka. Ilikuwa kila anayemsogelea naye anacheka. Kwa hiyo watu wakawa wanamkwepa kwa sababu lazima watacheka.
Mmoja alikuwa hajawahi kuona watu wakicheka katika Roho Mtakatifu, akaamua kumsogelea. Alipomwona anacheka, akaanza kumcheka kwa sababu anacheka. Alipoanza kumcheka namna hiyo, na yeye akaanza kucheka kwa upako wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ungewakuta namna hii wanatazamana, wakitazamana hawawezi kuongea Kiswahili, hawawezi kuongea Kiingereza, hawawezi kuongea lugha yoyote, wanapeana tu sigino, wanacheka. Masaa na masaa. Unasema kitu gani Mungu alikuwa anatufanyia? Anasema haijalishi nguvu yoyote iliyopita mbele yenu kutaka kuwakatisha tamaa, Bwana anacheka mbinguni. Bwana anacheka mbinguni kwamba kuna vikwazo, msiendelee na kazi yangu, lakini Bwana anacheka. Oh, mbele yako kuna mto mkubwa kuliko bahari ya Shamu. Bwana anacheka kwa sababu amekuona ng'ambo ile wakati uko ng'ambo hii. Wakati wewe unasema nitapitaje hapo, Bwana anacheka, maana anajua atapasua na kukutengenezea njia mahali ambapo hakuna njia. Oh, Mungu wa Sara akufanyie kicheko. Mungu wa Sara akufanyie kicheko, na waliokuwa wanakukasirikia wacheke pamoja na wewe, na wanaozunguka wacheke pamoja na wewe, waliokuwa wanakudharau wacheke pamoja na wewe. Kama hawataki kucheka waendelee kucheka. Kama wanaogopa kucheka mbele za watu wakacheke chumbani kwao, lakini wapate kujua ya kwamba yuko Mungu aliye hai, aliyekuandaa kwa ajili ya saa kama hii. Wakati wa watu wanasema kwa namna hii umechelewa, jambo lako haliwezi kufanikiwa, yuko Mungu ambaye ni Alfa na Omega, anajua mwanzo na mwisho, anasimamia nyakati, anasimamia na ahadi. Huyo ndiye anayesema wakati mwili unasema umechelewa, Mungu anasema cha kwako kinakuja. Mwili utakubali tu. Rapaka rabashanda rapaka rapanda rabashaka. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, hebu nena kwa lugha. Rapashanda rabasha reshenda rabakaramashanda reshenda rapaka. Oh, Bwana akufanyie kicheko. Sijui ni kitu gani kinachokukosesha amani, kinachokukatisha tamaa. Bwana akufanyie kicheko kama alimfanyia Sara kwenye Agano la Kale. Uwe na uhakika huko kwenye Agano Jipya na wewe atakufanyia kicheko. Oh, na wanaokuzunguka watacheka pamoja na wewe. Waombaji waliokuwa wanakuombea, waliokuwa wamesikitika, watacheka na wao, watafurahi na wao. Na ndugu zako wa damu ambao walikuwa hawakuelewe, sasa watamuelewa Mungu wako. Wewe hawatakuelewa, maana hawatajua kitu gani kimetokea, lakini watajua una Mungu ambaye anaweza akafanya kitu. Repo karamandarabashaka. Kaa chini, sijamaliza somo, sijamaliza. Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus. Jesus.